Paula na mpenzi wake Marioo wanaendelea kuoneshana upendo sana na kuandikiana comment ambazo zimekuwa gumzo kwa watu wengi. Yani mapenzi yao yanaongelewa sana, tofauti na mapenzi ya mastaa wengi sana hapa mjini, na watu wengine wamekuwa wakikwazika na drama zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wao wanadhihirisha ni namna gani ambavyo wanapendana. Sasa siku ya jana na siku ya leo, of course Jumapili ya leo, Paula na Marioo wameandikiana vitu ambavyo vimekuja kuzua taharuki sana kwa watu wengi. Tuanze kwa kitu ambacho amekiandika Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti hii picha mapema sana leo, ni kama masaa mawili tu, hiyo picha ambayo aliposti hapo ya Marioo akiwa amevalia hayo mavazi meupe na mapete na vitu kama hivyo, na akaja kuandika a man and a half. Akaja kumtagi hapo Marioo, akiniacha mje mnizike. Of course aliandika hivyo akimaanisha kwamba mtu na nusu, akimwacha mje mumzike, mkamzike, yani atakuwa amefariki akiachwa na Marioo. Sasa hii post ambayo ameweka hapa na caption ina maana tofauti kidogo. Hapa inamaanisha kwamba Marioo hawezi kumwacha Paula kamwe, kwa sababu akimwacha kuna vitu ambavyo vitajitokeza na kitapelekea Paula kufariki na kuzikwa, of course. So kwa nini Marioo aanze kumwacha? Kwa sababu kitu kama hicho kitatokea na Marioo sidhani kama ataruhusu kitu kama hiko kitokee. So hiyo ni sababu ya kwanza ambayo iko hapo. Lakini pia yeye Paula inaonekana kwamba hawezi kumwacha Marioo. Kwa nini amwache? Na anajua kwamba akimwacha atazikwa, yani atafariki. Ni kitu ambacho pia kimekuja kuzua gumzo kubwa sana. So hapa maana ambayo inapatikana na maana ambayo inakuja ni kwamba hawa watu hawawezi kuachana milele, yani mpaka umauti utapowakuta, cause kila mmoja hapo akimwacha mwenzake basi Paula yeye atafariki kwa sababu zake mwenyewe anavyosema hapo. Sasa sijui atafariki kwa aina gani, kwa stress au kwa kujisababishia kifo mwenyewe. Hiyo ni comment ya Paula kutokana na kitu ambacho amekiandika yeye mwenyewe hapo kwenye hiyo caption ambayo ameiandika. And of course ukienda kwa upande wa Marioo kwenye post ambayo aliposti siku ya jana, kwanza aliposti hii video hapa ambayo ilikuwa inamuonyesha Paula yupo kwenye gari fulani vibovu kabisa akiwa anacheza challenge ya wimbo wake mpya na Chino Kid pamoja na Jaiva. Marioo alikuja kuandika caption hapa akasema, sawa, kuna wanawake wengi wazuri ila nyie huyo mtoto hapana. Hapa Mungu kajua namna ya kuifanya kazi yake. Akamtagi hapa Paula, akaweka vimoji vya makopa, vimoji kama vya huzuni, kunyosha mikono na moyo, kwamba moyo ndo umezimika kwake of course. Lakini pia kuna hii Insta story alikuja kuweka posti kwenye Insta story yake of course. Hapa naona hata kama itaki kufunguka hivi, tuangalie vizuri posti ambayo aliweka hapa kwenye Insta story. Alikuja kuandika kwamba kwa uzuri huu lazima ninunue gari kwa ajili ya mama mkwe. Mama mkwe ni Kajala of course. Kwa uzuri ambao anao Paula lazima amnunulie gari Kajala of course. Na kama unavyoona hapo mtoto kaumbika kweli kweli, yani kuna uzuri ambao anao Paula Kajala. So hizo ni comment ambazo wameendelea kupeana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamekuja kufunguka na wengine wakienda mbali zaidi kusema kutokana na hivi vitu ambavyo wanavifanya, haya mahaba ambayo wanayaonesha kwenye mitandao ya kijamii, basi itasababisha Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyvanny waende photoshoot na wao kuja kuonesha mahaba kwenye mitandao ya kijamii, yani kama lipizo fulani hivi ambalo wanaweza wakalifanya, cause kama kuna battle fulani hivi ambayo inaendelea kwa comment za watu wanazungumza mapenzi ya Rayvanny na Paula pamoja na of course mapenzi ya Marioo na Paula na Rayvanny na Fahyvanny, ni kitu ambacho kinazungumziwa sana. Sasa hapa nataka nikusomee tu comments kama kawaida, watu ambao wamekuja kuandika hapa baada ya Paula kusema hivyo, kama Marioo akimwacha mumzike au yeye akimwacha Marioo mumzike. Amekuja kuandika hapa, comment ni nyingi sana sana sana. Huyu TZ Trending amekuja kumwandikia hapa na comment kwamba tukuzike makaburi ya wapi, Kinondoni au Sinza? Of course huyu akaja kuandika usijali, sisi tunatunza kumbukumbu tu, means kwamba kuna ahadi nyingi sana ambazo zimeshawahi kutolewa na mastaa wengi sana lakini hazikutimizwa. So hiyo ahadi ambayo ameiweka watu wanaendelea kuweka kumbukumbu. Huyu amekuja kuandika leo umetuachia uwanja. Huyu akaja kuandika wasoma comment tujuane. Huyu wengine amekuja kuandika hujasema makaburi gani sasa. Okay, anyway, acha nitunze hii posti. Mapenzi wewe, kama namuona the short fat guy akimuona dada shangazi yake waende photoshoot.
Akizungumzia hapo Rayvanny ambaye watu wengi wamempa hiyo AKA ya short guy kutokana na ufupi ambao anao. Anasema kwamba wanaweza kaingia photoshoot kwa ajili ya kupiga picha ili kulipiza hayo mahaba ambayo wanaweka mitandaoni Paula pamoja na Marioo. Huyo akija kuandika hey kasheshe, huyo ni Little Mama P. Of course ni yule bidada ambaye wanacheza naye movie moja, ile reality show ya Behind the Gram. Akija kumjibu hapa vimoji vya kucheka vingi sana. Na kupenda mno kwa Paula, huyu shangazi wasije tu akahangaike na masufuria ya nyama of course za Iringa. Huyu mwingine akaja kuandika mganga wa Marioo sio tapeli na mimi namtaka. Watu wengi sana ambao wamekuja kucomment kwa upande wa Paula baada ya kuposti hiyo picha na kuzungumza kwamba Marioo akimwacha basi mumzike. Lakini pia kwa upande wa Marioo baada ya kuposti of course ile video siku ya jana, ile video ambayo ilikuwa inamuonesha Paula na alikuja kuandika huo ujumbe, huyo bidada yake ni mzuri sana, najua kuona uzuri ambao anao. Kuna watu pia ambao walikuja kucomment hapa na kuweka comment zao kwamba wanafurahishwa na kitu ambacho kinaendelea kwenye mahusiano ya hawa watu wawili. Namuona hapa Paula mwenyewe alikuja kucomment akaandika lonely, akaweka kimoji cha makopakopa of course cha moyo pamoja na pete. Sudi Brown akaja kujibu akaandika basi hapo bichwa kubwa, bichwa la Paula Kajala. Juma Lokole akaja kuandika mtoto mzuri huyu, da Marioo punguza dawa zako pombavu. Huyu mwingine akaja kuandika amna kitu hapo, Paula ana sura mbaya. Comment za waja hao wengine wakizungumza kwamba Paula bado sura yake haina huo uzuri ambao Marioo anaozungumzia of course. Lakini pia huyu mwingine akaja kumjibu akasema ana sura mbaya na bado unakazana kumposti kwenye peji yako upate followers. Huyu mwingine akaja kuandika mwambie mwana atulie sasa, hatutaki skendo badi. So watu wengi pia wanawatabiria mbali sana of course hawa watu kutokana na mapenzi yao ambayo wanaoneshana. And of course mimi pia nawatabiria kufika mbali cause sasa hivi wameonekana kupendana sana tofauti na hapo zamani. Of course vitu vikiwa vingi sana vikizungumzwa kati yao, kusema kwamba watu wafiki mbali, lakini mpaka leo wanaendelea kutoboa. Na kama ulivyosikia hapo, Marioo ana mpango wa kumnunulia gari Kajala Frida. Weka comment yako hapo kuhusiana na mahusiano ya Paula pamoja na Marioo, ni kitu gani ambacho unakienjoy sana na unadhani ni kweli Paula atajiua of course au atafariki akiachwa na Marioo, na kama atafariki basi atujuze ni kaburi gani ambalo anatakwa azikwe. Hizo ni comment za watu wengi pia. Let me know your comment on comment section hapo uweze kuniambia, and of course make sure na subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, just stick around. Bye bye.